Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Ijumaa Septemba 8, ambapo kanisa linafanya sikukuu ya kuzaliwa Bikira Maria Mtakatifu. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Mika sura ya 5 aya ya kwanza hadi ya 4 na Injili kama ilivyoandikwa na mwinjili Mathayo sura ya kwanza aya ya 16 aya ya 18 hadi ya 23. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Mathayo. Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo mwana wa Daudi mwana wa Ibrahimu. Ibrahimu alimzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akamzaa Yuda na ndugu zake. Yuda akamzaa Peresi na Zera kwa Tamari. Peresi akamzaa Esromu, Esromu akamzaa Aramu, Aramu akamzaa Aminadabu, Aminadabu akamzaa Nashoni, Nashoni akamzaa Salmoni, Salmoni akamzaa Boazi kwa Rahabu, Boazi akamzaa Obedi kwa Ruthu, Obedi akamzaa Yese, Yese akamzaa Mfalme Daudi. Daudi akamzaa Sulemani kwa yule mke wa Uria, Sulemani akamzaa Rehoboamu, Rehoboamu akamzaa Abia, Abia akamzaa Asa, Asa akamzaa Yehoshafati, Yehoshafati akamzaa Yoramu, Yoramu akamzaa Uzia, Uzia akamzaa Yothamu, Yothamu akamzaa Ahazi, Ahazi akamzaa Hezekia, Hezekia akamzaa Manase, Manase akamzaa Amoni, Amoni akamzaa Yosia, Yosia akamzaa Yekonia na ndugu zake wakati wa ule uhamisho wa Babeli. Na baada ya ule uhamisho wa Babeli, Yekonia akamzaa Shealtieli, Shealtieli akamzaa Zerubabeli, Zerubabeli akamzaa Abihudi, Abihudi akamzaa Eliakimu, Eliakimu akamzaa Azori, Azori akamzaa Sadoki, Sadoki akamzaa Akimu, Akimu akamzaa Eliudi, Eliudi akamzaa Eleazari, Eleazari akamzaa Matani, Matani akamzaa Yakobo, Yakobo akamzaa Yusufu mumewe Mariamu aliyemzaa Yesu aitwaye Kristo. Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi: Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana ana mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usiogope kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Hayo yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Neno la Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo.
Ndugu zangu wapendwa, leo kanisa linatualika kuifurahia siku ya kuzaliwa kwa mama yetu Bikira Maria. Katika maadhimisho ya kanisa huwa zinaadhimishwa siku za kuzaliwa za watu watatu tu, yaani siku ya kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, siku ya kuzaliwa kwa mtangulizi wake, yaani Yohane Mbatizaji, na siku ya kuzaliwa kwa Bikira Maria Mtakatifu. Ndugu zangu wana wa Maria, kanisa linatualika kuifurahia na kuienzi siku hii muhimu, kwani sote tunakumbuka kuwa ni kwa kupitia mama yetu Bikira Maria sisi sote tumepata wokovu uliopatikana kwa njia ya mwanaye Bwana wetu Yesu Kristo. Ni kwa mastahili ya damu ya Yesu mwana wa Maria sisi tumepata wokovu. Mapokeo ya kanisa yanatueleza kuwa wazazi wa Bikira Maria ni Yoakimu na Ana, ambao kwa muda mrefu hawakujaliwa kupata mtoto, na hivyo walisali kwa imani na matumaini wakimwomba Mungu awajalie mtoto.
Kwani hali hii iliwafanya wadhalaulike sana katika jamii yao ya Kiyahudi. Ndugu zangu, hapa tunalo la kujifunza kutoka kwa watakatifu Joakim na Ana, nalo ni uvumilivu na subira, kwani Waswahili husema mvumilivu hula mbivu. Tunapokuwa katika hali ya kudharauliwa kwa ajili ya mapenzi ya Mungu, tusilaumu bali tusali ili kutambua mapenzi ya Mungu na kuacha mapenzi ya Mungu yatimie katika maisha yetu, katika hali za maisha tunazozipitia. Yoakim na Ana walisali na kusubiri mapenzi ya Mungu huku wakivumilia yote walioyapitia, hasa aibu ya kukosa mtoto kwa muda mrefu. Lakini Mungu mwenye kupanga majira na nyakati anawapatia Maria mtukufu mwenye neema, tena aliyekingiwa dhambi ya asili. Katika nyakati zote tusali na kusubiri mapenzi ya Mungu, kwani Injili ya Yohane sura ya 16 aya ya 21 inasema, wakati mama anapojifungua huona huzuni kwa sababu saa ya maumivu imefika, lakini akisha kujifungua hayakumbuki tena maumivu hayo kwa sababu ya furaha kwamba mtu amezaliwa duniani. Ni katika muktadha huu tunaweza kuonja huzuni ya watakatifu Joakim na Ana, lakini kuzaliwa kwa Bikira Maria kunawapa furaha kubwa na kuwafanya wasahau huzuni zao, kwani njia za Mungu si njia zetu na mawazo ya Mungu si mawazo yetu. Ndugu zangu katika Kristo, kwa kuungana na furaha ya watakatifu Joakim na Ana, furaha yetu inapaswa kuwa kubwa zaidi, kwani hakika hatuna budi kufurahi kwa kuzaliwa kwa mama yetu Bikira Maria, kwani Maria ameleta furaha si tu kwa Joakim na Ana, bali ameleta furaha kwa watu wote ulimwenguni. Tunaposherehekea kuzaliwa kwake Bikira Maria, ninawaalika sote tumsikilize Maria anayetuletea Injili ya wokovu ikituambia katika Injili ya Yohane sura ya 2 aya ya 5, lolote atakalowaambieni fanyeni. Kwani daima Maria hatendi kinyume na mapenzi ya Mungu, kwani hayo hayo maneno ya Maria tunayasikia yakitoka katika kinywa cha Mungu wakati Yesu anabatizwa na wakati Yesu anang'ara sura kule mlimani, kama tunavyosoma katika Injili ya Mathayo sura ya 17 aya ya 5 na Injili ya Marko sura ya 9 aya ya 7. Ndipo wingu likaja na kuwafunika wote kwa kivuli chake, na sauti ikatoka mawinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, msikilizeni yeye. Haya ni maneno yale yale ambayo Maria anayatamka katika harusi ya Kana, akiwaambia wale watumishi, lolote atakalowaambieni msikilizeni. Ndugu zangu, Maria anapotuambia lolote atakalowaambia fanyeni, anaonyesha unyenyekevu mkubwa kwa kuonyesha nafasi ya Mungu ambaye ni mwanaye, nafsi ya pili ya Mungu, Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa maana Maria anampa sifa na utukufu mwanaye, na hivyo basi tunapomheshimu Maria tunamheshimu mwanaye. Tunapomsikiliza Maria tunamsikiliza mwanaye. Katika harusi ya Kana, kwa ombi la Maria, Yesu alibadili maji yakawa divai, tena divai tamu. Vivyo hivyo, kwa maombi ya Maria, Mungu aweza kubadili maisha yetu mithili ya divai tamu. Tujiweke chini ya ulinzi wa Mama Maria, tukimuomba na kumsifu katika hali zote, na hasa tukitega masikio yetu ili kumsikiliza Maria, kwani yeye ni shule bora ya kumwelewa Yesu. Tukimwelewa Maria, tutamwelewa Yesu na ufalme wa mbinguni. Tumalizie tafakari yetu kwa utenzi huu wa kumsifu Maria tukisema: Maria utuombee, ewe mlinzi imara, uwe kitulizo chetu, utufariji daima, nyumbani utuongoze, Tukamwone wako mwana aliye wokovu wetu, ndiye Yesu wetu Bwana. Happy birthday Mother Mary. Nashukuru kwa kutafakari pamoja nami injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Fratel Matias Jafet Kuingwa wa shirika la wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka katika seminari kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele amina.
Kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Na tulipokee
Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, kwa furaha kwa imani, ndilo neno
na tulipokee